Kwanza mimi niseme kwamba Mama Samia alikuwa yuko sahihi. Alikaa badala ya kuona watu wanalalamika, kuangalia kwamba uhuru wa vyama vya siasa kwamba haupo. Mama Samia akaamua kabisa kusema kwamba sasa uhuru uwepo na vyama vya siasa vifanye. Isipokuwa baadhi ya vyama vipo wanake kwamba haviendi vizuri kama vile alivyotarajia yeye. Matarajio yake hakumaanisha kufanya vile hiwe ni moja ya kuleta vurugu. Hakumaanisha hivyo. Mama alikuwa na misimamo mizuri kuhakikisha kwamba kuandaa, kuambia siasa iende kwa taratibu, mikutano ifanyike na nini, ni moja ya uhuru wa vyama vya nini vya siasa, na bila kuficha kwamba Chadema waonekana kabisa wako wazi kwenye hilo. Kwa mfano, tumeona sasa hivi wanaanza kuandaa mpaka maandamano, kama inaonekana ni mipango tu ya wazi katika kuhakikisha wao kama ni moja, sijui wastani tunachukulia kama Mbowe, maanake Mbowe inaonekana kabisa kama yuko zaidi katika mipango ya kuhakikisha kwamba yeye anatafuta kujipatia kipato. Leo anaandaa maandamano, unamaanisha nini kama sio yeye moja kwamba anatia vurugu? Hii ni moja ya kutia vurugu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Sasa amani nani anafanya? Kwa hiyo anafanya faida ya Mbowe au faida ya nani? Kwa hiyo tutaathirika ni sisi wananchi, lakini yeye anajua akivuruga hapa atakimbia. Wananchi wasiokuwa na uwezo bado wataendelea kufanya nini? Watakuwa na matatizo, wanaendelea kupata matatizo. Na sasa kwa bahati nzuri, ili niweze kusema, kwanza ni wasii vijana, wakati tuliokuwa nao wanatakiwa, si wakati wa kutumiwa. Unapoambiwa leo twende kwenye maandamano, kwanza unatakiwa ujitathmini linalotokea, nani ataumia? Maana ukiumia wewe fikiria, anaweza kukuhudumia? Hawezi kukuhudumia, atajali familia yake. Wewe lazima ujitathmini, sio kubali kutumiwa. Huu si wakati wa kutumiwa. Sasa hivi tunatakiwa tufike mahala tujali mambo mengine. Kama hauna kazi kufanya, fikiria nini ufanye, tafuta biashara, utafute fedha ili uweze kuendesha maisha yako. Uweze kuendesha maisha yako kwa maandamano. Anayeweza kuendesha maisha yake kwa maandamano ni Mbowe peke yake.
Mimi naitwa Rajabu Saleh Khalfani, mzaliwa wa Pwani, lakini mkazi wa Dar es Salaam. Hili swala hili kama kibinafsi mimi kwanza nalilani. Hawa wanafanya hivi kila uchaguzi, unapotaka kutokea uchaguzi wanakuwa hao kina Mbowe peke yao, na kuna vyama vingi, lakini hao hapana, lakini hao kina Mbowe hapa pana kitu. Na hivyo wanafanya hivyo kwa sababu mama anaenda vizuri, mama anaenda vizuri, ili kutaka kumchafua lazima atumie hivyo, kwa sababu mama alitoa uhuru sana, ndio tatizo lake mama. Mama ametoa uhuru sana kwa vyama, ndio tatizo lake sana. Lakini sasa mimi ninavyoona kwamba wao wadhibitiwe tu basi, hakuna cha kufanya, kwa sababu hawa watakuhatarisha amani katika nchi yetu, kwa sababu sisi nchi yetu haina kitu kama hicho, ina amani kubwa kabisa kuliko nchi zingine. Hao vijana mimi na wito wangu wasishawishike. Wakati wao wanashawishi watu, wao wanakaa nyuma au wanakuwa majumbani kwao, wanaacha vijana. Wasishawishike. Swala kama hili wasishawishike, ni hatari kwao.
Mimi kwanza najulikana kwa jina la Faki Abdalla Maona. Chadema wanataka ile kuichafulia CCM kwamba wao ndio wanafanya matukio haya, kumbe sio kweli. Wanajiteka, hawatekwi. Kwa nini wao kila mwaka? Ningeomba serikali hili swala liangalie sana. Watu jamaa, tuko karibu na uchaguzi, tunataka ufanye uchaguzi wa raha kabisa. Hawa za kuchafulia uchaguzi wetu. Mama Samia wao walilalamika kwanza, walikuwa wanataka nini? Wafanye mikutano, si ndio bwana? Mama Samia akawafungulia kwa tatizo hamna nyinyi, kaimba moja kwa kufanya mikutano. Hata wanafanya kitendo ambacho kinyume cha vile walivyokubaliana. Fursa wamepata za kuandamana, za kufanya mikutano. Wafanye mikutano, wasituchafulie amani.
Kiukweli kitendo hiki kimeniumiza sana mimi kama mtoto wa kike. Chadema ni chama cha siasa. Hapa hawajachukua madaraka. Wameanza kutukana sisi wanawake, hasa wametukana Lady Jaydee. Je, wakija wakachukua madaraka itakuwaje kwa sisi watoto wa kike? Sura zetu tutaficha wapi? Hili swala, wanawake wenzangu, sio swala kulifumbia macho kabisa. Yaani ichukuliwe hatua, ikiwezekana ichukuliwe hatua. Chama cha Chadema kwa sasa sina imani nacho kabisa, yani kwa vitendo wanavyofanya, yani imenifanya yani imani yani imepotea kabisa, yani siwaamini hata kidogo.
Mimi kama mwanamke, endapo unapozungumzia neno ugumba, ugumba sio kwamba binadamu anapanga. Ugumba ni anayopanga ni Mwenyezi Mungu. Na mtu ukipata mtoto yeye ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wamemzungumzia hivyo kwa yeye azai siwe mgumba. Yaani mimi kama mimi kwa ufupi siwezi yani kufuatilia tena hicho chama. Kwa sababu gani? Kama amemdhalilisha mwanamke mwenzetu, ina maana hata kama watakapochukua uongozi bado wataendelea kudhalilisha wanawake zaidi. Kwa sababu kama Lady Jaydee Oka afanya kitu gani mpaka aongelee kuhusu uzazi wake? Sababu kuzaa ni mipango ya Mungu, sio binadamu. Kwa ufupi, yani waongee na watu ambao wametukana, au la, iko chama kiwezekana kitolewe kabisa kisiwepo, kwa sababu huo ni udhalilishaji.
Leo kazalishwa mwanamke mmoja, lakini kesho tutazalishwa wanawake wote duniani.
Nikiwa kama mama, kwa kitendo ambacho amekifanya kwa kumtukana mama, ina maana hajamtukana mama, ametukana wamama wote asilimia wa Tanzania. Na mimi hapa nilipo ni mama, ni sawa na mtoto wangu akiweza kunitukana mimi kama mama, ina maana naweza nikamkosea radhi. Ni kitu ambacho cha kuhuzunisha sana, hakiko sahihi kwa jamii. Chadema, unaona leo hii bado hawajapata ridhaa ya kuweza kukamata nchi. Iwapo siku wamepata ridhaa ya kukamata nchi au kukamata hata mkoa tu kuutawala, uone kwamba
Kwa kweli limenisikitisha na limenisikitisha, naamini hata kwa wamama sisi wote limetusikitisha, kwa sababu lengo sio kwamba amemtukana mama, kwa sababu hata mimi pia ni mama. Ina maana hii ametutukana wamama wote, au niseme wanawake wote kwa ujumla, kwa sababu kila mwanamke ni mama. Kwa hiyo kwa kweli imenisikitisha, na ukizingatia ambao wamefanya hivyo ni chama ambacho kinategemea kesho kije kishike dola. Sasa kwa sisi upande wa wamama kidogo inatutia mashaka kwamba kama hawajakamata dola tayari tumeshaanza kubaguliwa. Mimi naweza nikasema ni ubaguzi kidogo. Sasa watakaposhika dola sijui itakuwaje. Kwa mimi imenihuzunisha kwa
Kwa majina naitwa Chande Said Mkungwa. Nitoe mawazo yangu kulingana na maandamano yaliyoandaliwa na huyu mheshimiwa. Niseme kimsingi maandamano haya hayana tija na wala hayana faida kwa taifa letu, kwa sababu uhuru aliotoa mama ni mkubwa sana wa kufanya mikutano na mambo mbalimbali ya msingi. Sasa sidhani kama kulikuwa na ulazima wa kuandaa maandamano haya ambayo naamini kwa kipindi hiki yalikuwa hayana lazima ya kufanya hivyo. Ninachoweza kusema kwa vijana na wananchi kwa ujumla, tuwe makini na haya mambo ambayo yanafanywa kwa manufaa ya mtu binafsi. Inawezekana huyu kuna utaratibu, kuna vitu anavifanya kwa faida yake, lakini sio kwa faida ya taifa. Sasa sisi kwa sababu ni vijana na taifa letu linahitaji kusonga mbele, tuwe waangalifu na wanasiasa wa aina hii ambao wanataka kutupeleka sipo ambako nini serikali yetu inahitaji tufike. Kwa hiyo mimi niwashauri na niwasihi sana vijana wenzangu popote pale wanaponisikia kuwa makini na hivi vitu ambavyo vinatengenezwa na mtu kwa maslahi yake binafsi.
Kwa jina naitwa Suleiman Kasimili Maribiche. Kwanza Rais Samia ni demokrasia anaifahamu. Rais aliyepita mikutano alifungia, lakini yeye alipofika aliweka uhuru. Leo hii rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi anaweza kukaa na vyama vya upinzani, hususan anaweza kukaa na chama kikuu cha upinzani Chadema, anaweza kujadiliana nayo na amefungua milango, mikutano inafanyika. Baadhi yao hii mikutano wanaitumia vizuri kueleza sera zao, lakini kuna baadhi ya vyama hawatekelezi lile ambalo linalotakikana, kwa sababu leo hii chama endapo kitakuja kitahamasisha vurugu, kitahamasisha masuala ya ugaidi, mimi nasema hawakitumii vizuri nafasi waliopewa ya kusababisha mikutano iende kufanyika mikutano ya hadhara, bali wanaitumia vibaya. Kama wangekuwa wanaitumia vizuri, leo hii nchi yetu demokrasia ingekuwa ni pana sana, kwa sababu rais ana nia njema kabisa na upinzani.
Kwa majina naitwa Nasi Ngayoma, ni mwananchi mzalendo, na katika kitu ambacho tunajivunia sana Watanzania ni amani tuliokuwa nayo, kwa sababu dunia nzima inatushangaa na inaona sisi ni watu wa ajabu sana, hatugombani kwa ndani hata na majirani. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana sisi kujivunia nacho, lakini inatokea kuna watu wanakuja tu kwa sababu zao za kinjaa, njaa imetoka tumboni imekuja kichwani, wanataka kuleta amani hii ibomoke. Wakifungiwa wasifanye mikutano, wasifanye nini, tunaonewa, tunafanya nini, tunafanya nini, tunafanya nini. Mama kwa busara zake na upendo wake kwa wananchi ameifanya haki sawa kwa kila mtu awe na haki ya kujidai katika nchi, amewapa uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, wanakuja kumtukana. Sasa wamekuja na mchezo sasa hivi, yani mtu anatoa hela mfuko wa kushoto anaweka mfuko wa kulia, anajibia mwenyewe. Yani wanatekana ili mradi kutaka kumchafua mama. Anatumia nguvu nyingi za kutaka kuigombanisha nchi. Nchi hatutogombana kwa sababu ya kijingajinga. Wanatekana na tushagundua wanatekana. Chama cha Chadema katika nchi, tusipojitambua sisi wananchi, watatuletea machafuko. Muogope sana mtu anayetumia mabavu kutaka utawala. Huyo mtu ni hatari, ni adui wa taifa. Maandamano mama saruhusu, maandamano ya amani. Siku watu wanaandamana wanataka maji, wanataka nini? Si yameruhusiwa. Lakini maandamano ya Chadema ni maandamano ya kubomoa anapojenga mama. Hayana afya kwa nchi yetu. Na mimi mama namshauri asizidishe sana upole.
Asizidishe sana upole, huruma huruma sio malezi mama. Funga hayo maandamano.